Wamepata alama tatu kwa mara ya kwanza na kufikisha alama nne ambazo zinaweka kwenye nafasi ya tatu, kitu kizuri.
Aina ya mchezo ambayo Young Africans wameionyesha leo na idadi ya magoli ambayo wamefunga leo, ni dhahiri kwamba Young Africans imekutana na TP Mazembe ambayo ni dhaifu ama imeanza kuimarika Young Africans?
No, Mazembe hawezi kucheza group stage alafu ikawa dhaifu. Kwangu mimi nadhani Yanga wameimarika. Wameimarika kwa sababu walifanyia kazi details ambazo zilikuwa zinawaangusha kwenye mechi zilizotangulia. Kwa hiyo wameimarika. Katikati ya kiwanja kulikuwa na shida, lakini game ya leo kama unavyoiona, Aucho alikuwa pale, Sterling amerudi, amefanya kazi kubwa, Pacome amefanya kazi kubwa, Clement up and down na akafunga magoli mawili, ingawa kuna details ambazo walipaswa kuziweka kwenye mechi wakienda kucheza, walipaswa kuwa wanazifanyia kazi. Kwa mfano, Yanga waliingia kwenye mechi wakiwa wana alama moja na wamefungwa, yani wana negative nne, wana hasi nne kwenye idadi ya magoli. Maana yake ni kwamba walipofunga magoli matatu walikuwa na hasi moja, lakini wamekubali pia goli jingine, maana yake wana hasi mbili. Ilifika hatua kama Mazembe walikubali hivi, walikuwa wako tayari hata kufunga goli la nne na la tano. Sasa hawakuweka kwenye akili yao kwamba in future utakayeshindana naye sio Mazembe tena. Mazembe ukikaa juu yake, juu tayari kuna timu mbili. Kuna timu ambayo tayari ina nafasi kubwa kuliko timu yoyote kwenye group ambayo ni Hilali, alafu kuna MC Alger. Kwa sasa kucheza na MC Alger lazima ufute tofauti hii ya magoli ya kufunga na kufungwa, uwe na plus, usiwe na negative. So kama ilikuwa game ya leo ungeweza kufunga magoli matano ukafuta ile negative. Tumia hiyo nafasi. Badala yake walikuwa kama wamerelax hivi wakahisi kwamba tunacheza tu na Mazembe leo, tukishawafunga hawa leo basi ndo game imeisha. Ukikuta watu wamelegea unawafunga na unaangalia in future nini kitaenda kutokea. Kwa hiyo wao hawakuicheza game ya leo kama wakubwa, kama vile Mazembe walivyofunga goli la kwanza. Kama ingekuwa timu ambayo watu wamecheza kama matured, wakati mchezaji wao ameanguka, walipata possession mara mbili. Walikuwa wanatoa mpira alafu mpira unasubiri kurushwa ili yule achukuliwe atibiwe. Wakategemea Yanga walipopata mpira sasa ndio Yanga wawatolee wao nje. Na refa kwa sababu aliona nyinyi mmepata mpira twice na hamkufanya chochote, akaacha game iendelee. Ilivyoendelea goli likafungwa. Ilikuwa simple tu. Wakati wana possession wanatoa mpira tena, walikuwa na possession kwenye touchline, unatoa mpira nje, unamwonyesha mwamuzi kwamba kuna mtu ameumia. So hivyo ndo timu inavyocheza kikubwa. Young Africa pia baada ya kupata magoli matatu walipaswa sasa kufikiri what is next. Sio game hii, this game is dead. Yes, what next?
Sawa sawa.
Yeah.